Nakumbuka nilikotoka. Wallahi Mungu wetu sote. Kipindi na hustle nalala chumba kirefu mzee, wa mwisho mi kulala, wa kwanza mi kuamka. Ukitamaki mara ushakanyaga kitu, jamaa atakwenda chooni undalia champali. Nikajipiga kifua mzee, kupiga kazi na bidii kwa kuangalia malengo ya mbele yani doa. Jamaa anambia ukitaka kutoboa bana wako utafute passport hapo. Kapiga simu na jamaa zetu ambao wanaokaa nje, especially wengine wako Ulaya, nchi zingine hata ninaja zitaje. Piga piga na kazi ya conductor mzee mpaka nikatoa passport. Nilipotoa passport nikajipiga tena kiume kiume mzee, nikachanga changa kama shilingi 30,000 40,000 hivi. Nikasema hapo hela hii ikiwa kuna swala la tikiti na nini mimi itatosheleza eh. Nikaja nikampigia mmoja simu mzee. Vipi jamani, mambo fresh bana. Mimi tayari passport nishatoa. Nasikia kuna mambo green card, ukinitumania green card ya mambo mengine utaratibu mimi nitafuatizia, kama tikiti nini nitajilipia mwenyewe. Mimi ninue. Jibu nilolipata, huku usije, huku mambo magumu, huku maisha sisi tunavumilia tu sijui nini. Da, nikakuta umvipi huyu, mbona hivi? Tukakakaa baada ya miezi ya kuhesabu, bwana akachukua wanaye wawili mzee kawapeleka nje. Yaani wanataka wao wakitoka kule waje tutambie sisi tunawashangaa yani. Ha, habari yako? Una mume kaji, mbona shindaje huku? Wawachukue wawatembeze tembeze, sijui vijinguo, sijui vijimitumba mitumba ile yani. Shinaelewa? Zile roho zilivyochafu yani hawataki nyinyi mwenuke ama mwenukie yani kwa kimaendeleo yani. Nataka wao wakienda kule wakiregea muone muwe vile vile kwenye hali ya kimaskini yani. Acheni roho chafu wewe, acheni roho chafu. Angalia, Mungu atoke kijijini kwenu. Alhamdulillah sasa tulipo. Wakija sasa itakao tuwachinjie mbuzi, alafu tuwapatie kitu na miguu wapeleke kule kwa museum. Wakija tutataka tuwachinjie mbuzi, alafu kitu na miguu wakapeleke kule kufanya museum kumanyoko. Roho mbaya haijengi. Alafu Mungu wetu sote sasa. Huu Mungu habagui. Ni ile tu yako ikifika naye atakupatia, lakini kuna kitu inaitwa connection ama kumsupport mwenzako, kwa sababu riski inapitia mikononi ya mtu. Kuna riski ambazo zinapitia mikononi kwa mtu, yani wewe umpata na wewe naye uweze kumpatia mwingine, na yule mwingine naye apende kwa mwingine. Lakini ndugu zetu especially wanaokaa nje, afadhali huku kwengine Gulf, yani mtu anaweza kutafuta connection akakusaidia bana, basi bana shilingi 30,000 nitakupamba 30,000 nini 40,000 mimi tena najiendeleza mbele mbele huko. Lakini hao wanaokaa huko mama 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 mama, miroho michafu. Oe, 90% ya watu wa nje, 90%. Lakini angalia haya maisha, si twapita tu kwenye ulimwengu. Ni ile tu kwamba tujitahidi tusipate kuteseka tukalala njaa, twala tupatacho tu tutakacho, lakini alhamdulillah siku zenda.